Sasa mke wangu, ngoja niondoke mjini narudi, sawa? Haya. Naam Edwin, halo.
Naam Nobeti, habari ya nyumbani?
Ah, ni nzuri namshukuru Mungu Edwin.
Mkeo mzima?
Ah, shemeji yako ni mzima, naona ni mjamzito.
Ah, kumbe ni mjamzito ndugu yangu, niko nakuja sasa hivi, naomba usitoke hapo nyumbani.
Ah, okay sawa nakusubiri Edwin. Jamaa ana shida gani?
Nashindwa kuelewa. Huyo mwanamke kiguna njia haka sehemu moja. Sasa sijui ameenda wapi. Hajui hata kutunza mume. Mimi akija hapa leo na mimi nampa taraka mimi.
Hodi. Hodi.
Ingia mpaka ndani.
Karibu.
Asante sana. Mimi ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii.
Ndio.
Nimekuja hapa ili tuweze kuzungumza, kwa sababu wakati tunazungumza kwenye simu umenieleza kwamba tayari shemeji ni mjamzito.
Ni kweli kabisa shemeji yako ni mjamzito.
Mmeshahudhuria kituo chochote cha kutolea huduma za afya?
Hapana bado.
Ah, bwana ndugu yangu,
Ehe, Edwin.
nimefurahi sana kusikia kwamba mkeo ni mjamzito. Pia nimekuja ili tuweze kujadiliana faida au muhimu za mama mjamzito kuhudhuria kliniki mapema chini ya wiki 12.
Okay, sawa mimi nakusikiliza.
Sawa, asante sana.
Hodi. Habari yako?
Karibu.
Habari yako lakini mke wangu.
Ni mbaya mme wangu.
Ah. Maana nimekuta umekaa halafu nina njaa hii saa 8. Vipi kuhusu chakula?
Sijapika mme wangu, uliondoka ukaniacha bila hata hela ya kuhemea, na hali nilionayo hii naumia sana, napata maumivu makali, siwezi kupika kabisa, hata kufanya kazi yoyote nimeshindwa mme wangu.
Yaani hiyo ndio sababu unaniambia mimi ningeacha hela hapa? Ningeacha hela nimeitoa wapi? Alafu ona maajabu hivi vyombo vilivyo. Umeshindwa hata kuosha vyombo. Kwa nini usingeenda hata shambani ukavuna nani miogo ukaja ukapika?
Nisamee mme wangu, kwa hali nilionayo nimekosa hata nguvu za kwenda kufanya kibarua, ndio maana unaona sijapika. Cha kunisaidia hapa, naomba unisaidie unipeleke hospitali ili nikaangalie hali ya mtoto wangu aliyoko tumboni na hali yangu mimi mwenyewe, maana najisikia vibaya sana mme wangu.
Afu wewe ni mpumbavu nini?
Bwana ndugu yangu, mama mjamzito anapowahi kliniki mapema chini ya wiki 12 anafanyiwa uchunguzi. Na pia hujua maendeleo ya makuzi ya mtoto. Atakapochukulia historia yake na anameshajua maendeleo ya makuzi ya mtoto. Pia kuna dawa za minyoo huwa anapewa. Dawa za minyoo kazi yake ni kwa ajili ya kumkinga asije akapata minyoo ambayo inaweza kumsababishia kuporomoka kwa mimba. Pia minyoo kama mama anayo inaweza ikapelekea upungufu wa damu. Mama mjamzito anapowahi kliniki anapewa dawa za kuongeza damu. Dawa hizi zinamsaidia pale anapokuwa ameenda kujifungua abaki na damu nyingine ya akiba. Pia hupewa hati punguzo.
kama tahadhari ya kujikinga na malaria. Pia anapewa dawa za SP kwa ajili ya kumkinga na malaria pia.
Nini? Hospitalini. Nikupeleke wewe ambaye hata unipikie. Yaani nakwambia hivi, mimi toka nizaliwe hapa nilipo sijawahi kuona mama ananipeleka hospitalini wala baba hajawahi kwenda hospitalini. Eti leo hii mimi nikupeleke. Sasa ngoja nimpigie mzee wangu simu ili nikachukue dawa.
Mwanamke tangu asubuhi hajafagia. Alo, kwani naongea na nani? Tatizo leo mnabadilisha simu kila siku. Wewe ushakuwa muuni wewe.
Mzee, shikamoo.
Baraba, kwani unaongea simu ukiwa wapi hapo?
Niko nyumbani mzee, na shida na wewe. Upo wapi wewe? Nije mzee wangu.
Uko nyumbani, mbona sikuoni? Mimi niko nyumbani hapa, nimetoka kunywa kahawa.
Nakuja mzee wangu hapo nyumbani. Nakuja, mimi niko huku kwangu.
Unakuja kwa jema, unaleta na sukari au unakuja kufanya nini?
Nakuja mzee, na shida.
Sio kila siku unaleta shida, wakati mwingine unakuja na sukari.
Haya mzee.
Hiyo.
Haya, ngoja nije.
Haya, wewe uje, mimi niko napiga kiwi hapa.
Haya.
Pia mama mjamzito anapowahi kliniki mapema na mwenzi wake wanapima baadhi ya magonjwa. Mama mjamzito na mwenzi wake wanapima VVU. Mbona?
Sasa sikiza nikwambie, nimeona umetuletea umbea. Sio elimu kabisa, huu ni umbea. Yaani wewe umezunguka kote, sawa, mitaani kote ukatambua kwamba nyumba ya Norbert na mke wake ni waathirika. Si ndio? Sasa sitaki masiara tena. Toka kwenye nyumba yangu. Naomba utoke kabisa. Yaani huwezi ukanilazimisha mimi kupima VVU. Sina ukimwi. Huu si umbea huu. Nani kwambia mimi nina ukimwi?
Mume wangu.
Nani kwambia mimi naumwa?
Mume wangu.
Na wewe kimya.
Mzee wangu.
Salama salama.
Kumbe bado umenisubiri.
Bibi niko hapa. Niko hapa.
Sawa mzee wangu.
Karibu ukae hapa. Kachukue kiti kule. Kachukue kiti.
Haya mzee. Mzee wangu, mimi na shida kule nyumbani.
Una shida, una matatizo gani?
Na shida kabisa, mke wangu kule hali sio nzuri kabisa.
Bibi mwenyewe una matatizo mengi. Nimekuta mama yako hayupo hapa. Sijui kaolewa, mimi nashindwa kuelewa. Lakini sasa niambie matatizo yako nijue.
Mzee wangu, mke wangu kule ana hali ngumu. Lakini mimi kutokana nimeangalia ile tabia alionayo na ile hali, nikaona wewe wangu nawasaidia majirani wengi. Nikaona nije kwa mzee wangu na mimi unisaidie, unipe dawa. Msojua mke wangu ni mjamzito.
Nisikilize Bwana Nobert. Mnapogundua afya zenu, daktari kama atagundua kwamba nyie mmeathirika, atajua namna gani awashauri ili mtoto asizaliwe na maambukizi. Sasa ndugu yangu ni hivi, sio kwamba ukimwi huwa unaambukizwa kwa kujamiana. Ukimwi unaweza ukapata hata kwenye ajali. Umetoka Dar es Salaam na kuja Kakonko, mnapata ajali, damu zikichangamana, wewe unaweza kupata ukimwi. Kwa hiyo kitendo cha kuwapima nyie kinaashiria kwamba tujue hali zenu zikoje. Tukishajua kwamba huenda mko vizuri au kuna mmoja wenu ana maambukizi, tutawapatia dawa za kufubaza vile virusi vya ukimwi. Pia tutawashauri njia za kutumia ili mtoto atakapozaliwa asizaliwe na maambukizi.
Nimekuelewa sana Edwin. Sawa?
Sasa mimi nikajua kwamba umekuja hapa ukijua kwamba mimi ni mwathirika na mke wangu, kumbe ni kuhakikisha na kumlinda mke wangu. Kwa kweli, kwa hizo dawa ambazo umesema za kumwongeza damu na kumlinda mtoto wangu aliyeko tumboni humu, sawa, hilo hapo umenivuta. Yaani hilo umenivuta. Kwa kweli nilikuwa sina mpango wa kumpeleka mke wangu katika kituo cha kutolea huduma za afya. Hii, tena umesema na vya kufa vimo, yaani mke wangu afe. Mhudumu, nipo tayari kumpeleka mke wangu katika kituo cha kutolea huduma za afya.
Ndio. Nashukuru kwa mwitikio wako.
Au unasemaje mke wangu? Uko tayari? Twende sasa hivi.
Sasa sikiliza ndugu yangu, mimi ngoja nitoke kwa sababu kuna kaa nyingine hapa jirani naenda kuwatembelea na wao.
Nikajua unatupeleka sasa hivi.
Ndugu yangu, mimi ngoja nielekee sehemu nyingine.
Okay. Mke wangu, ngoja nimsindikize rafiki yangu. Japo sasa mke wangu alikuwa anapika pika.
Wala usijali.
Na kuahidi kesho saa 12 nampeleka kipenzi cha roho yangu, Mama Kijacho, kwenye
Ndio.
Sema mkeo ana hali ngumu ya maisha au ya manini? Wewe unasema mkeo ana shida, na shida gani? Shida ya matatizo au maisha?
Sio maisha mzee wangu. Yaani mzee wangu kule anang'ang'ana sana mke wangu nimpeleke hospitalini. Sasa mimi hospitalini lini na lini mimi?
Umpeleka hospitali mkeo?
Ndio anavyosema.
Wewe mpaka umekuwa kupeleka mara ngapi hospitalini huko unavyosema wewe? Hivi unaelewa hospitali ni vipimo vyao vina ukimwi? Wazungu wanaleta vipimo vyao wameweka ukimwi.